Nasoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25.
Nitasoma Yoeli 2:25. Nami nitawarudishia.
Neno la Mungu linasema Yoeli 2:25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Maana yake unaposema miaka iliyoliwa, hiyo miaka hujakabidhi watu wa ile. Namba moja. Mbili, unaposema miaka iliyoliwa, maana yake kuna miaka ambayo imeliwa bila wewe kujua, au imeliwa kwa kuonewa, au imeliwa bila wewe kutaka. Miaka iliyoliwa maana yake kuna aliyekula. Miaka iliyoliwa kuna mwenye uwezo wa kurudisha ambaye ni Yesu mwenyewe. Mungu alishajua kuna watu miaka imeliwa. Anaposema miaka imeliwa, maana yake ni miaka ambayo ulitakiwa ufanikiwe lakini haukufanikiwa. Wanaposema miaka iliyoliwa, maana yake ni miaka ulistahili kupokea kitu hukukipokea. Labda niseme kitu kimoja, inawezekana ulitakiwa uolewe tangu 2005, wewe bado upo upo tu, watu wanachumbia wanaondoka, wanachumbia wanaondoka. Niseme nisiseme? Inawezekana kabisa kwenye hali ya kawaida, wewe iliwezekana ulitakiwa ufanikiwe kujenga nyumba tangu miaka 3 iliyopita, nyumba umejenga, wala ile nyumba ninavyoongea saa hizi hakuna kinachoendelea, imeishia kwenye linta, imeishia kwenye mawe, imeishia kwenye madirisha. Hello. Miaka iliyoliwa ni wewe kuishi maisha ya kutaabika, yaani unatafuta hela kwa shida, kwa taabu, kwa matusi, unafanya kazi ulipwi, unafanya kazi unadhulumiwa, unafanya biashara chuma ulete wanakula miaka yako. Wewe unateseka, yeye ananeemeka. Wewe unateseka, yeye ananenepa. Mateso yako yanampa afya. Unauza kiwanja chako, wala kile kiwanja sio cha mtu, ni cha kwako mwenyewe. Maana wanasema kizuri ni chako kikufae. Una shida, unataka kuuza ubadilishe mazingira, au uuze kiwanja chako umalizie nyumba yako. Kile kiwanja unachotaka kukiuza, eti ila wanadamu, kiwanja ni chako, alafu anakuja anakifunga. Mwaka wa kwanza akiuzwi, mwaka wa pili akiuzwi, mwaka wa tatu akiuzwi. Uko kwenye ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, hakuna mtoto, hatozaa mpaka niamue. We Mungu watu wanakula miaka yako, wanakungoja umeshafika miaka kama 49, eti ndio wanakuachia uolewe.
Hapo sasa.
Anameremeta, sura ishakataa. Niseme nisiseme? Hujawahi kusikia mtu amekaa kazini miaka zaidi ya 40, amekaribia kustaafu, amebakiza mwaka mmoja, eti amepanda cheo, ni afisa kazini. Ebo, muda wote alikuwa wapi? Kama alikuwa anafaa, kwa nini msingempa cheo chake akiwa na miaka 20 ili apate mshahara mkubwa, ajenge nyumba, anunue magari mazuri?
Kweli baba.
Mnangoja amebakiza mwaka mmoja au miezi 6, mnampandisha cheo, eti tunataka kumwongezea mshahara ili NSSF angalau imsaidie. Itamsaidiaje? Miaka yako inaweza ikaliwa kwa kuwekewa magonjwa. Miaka yako inaweza ikaliwa kwa kuwekewa mafarakano. Kwenye ndoa hamuelewani, na kwenye ndoa mnapolumbana hata muda maendeleo unakuwa haupo. Kweli uongo?
Kweli.
Soma Ayubu 25.
Amemeza mali,
Amemeza mali naye atatapika tena.
naye atatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa mali zako, zitatolewa tumboni kwa aliyemeza, miaka yako itatolewa kwa aliyeshikilia. Anasema kwamba nitawarudishia miaka iliyoliwa. Ilipoliwa imepelekwa wapi?
Tumboni.
Sasa kama imeenda tumboni, itarudishwaje? Aliyemeza mali atatapika tena.
Tena.
Isaya 55 mstari wa 8. Mungu ana njia nyingi za kukusaidia, maana anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Nitawarudishia miaka iliyoliwa, na aliyemeza mali atazitapika tena.
Tena.
Malaki 3:11. Kuna watu miaka yao hiyo iliyoliwa lazima irudishwe.
Nitasoma Malaki 3:11.
Inasemaje hiyo Malaki 3:11?
Nami kwa ajili yenu
Anasema na mimi Mungu kwa ajili yenu, yule aliyekula miaka yenu ameitafuna kama mua, ameitafuna kama peremende, huyo ndo nitashughulika naye jioni ya leo.
nitamkemea yeye alaye, wala Mazao ya ardhi.
Wala ukilima chochote hakitapukutisha tena. Kupukutisha maana yake nini? Unapanda mti, ule mti unazaa matunda, matunda yakai. Unabeba mimba, mimba inaonekana kabisa inatoka. Unazaa mtoto, mtoto anaonekana shuleni hakuna kitu. Unashangaa ugonjwa unainuka tu ghafla unaibukia kwako. Mateso ni wewe tu, nyumba yako imegeuka kama duka la dawa. Yesu amekuja kukomesha mateso yote.